Ndio.
Na wale watu wako na kampuni za kutusaidia kubook hoteli.
Ndio.
Nataka tuelewane kitu moja hapa.
Ehe.
Nataka tuelewane. Kuna ujinga nataka mwache. Kuna ujinga, kuna pepo ya confusion na lazima tukemee.
Ehe.
Let's just be simple.
All right.
Na tukue tu watu straightforward.
All right.
Wacheni kutuchanganya bwana.
Okay.
Hatutang'ang'ana kutafuta pesa za kulipa hizo hoteli na tena tung'ang'ane kujua hizo hoteli ni gani tuna book.
All right. Okay.
Hiyo ujinga ya kuambiwa half board, full board, bed and breakfast, bed, lunch and breakfast, two people sharing, per person full package sharing.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Eh.
Hiyo utoto iishe.
Oh my goodness.
Buda, hakuna kitu ina confuse kama hiyo.
Eh.
Mimi kwanza room nilikuwa nimebook huko Watamu.
Yes.
Nilienda mimi nikapata si yenye nilikuwa nafikiria.
Okay.
Sababu half board, full board zilinichanganya sana pale katika kubook.
Yes.
Half board, full board, kuna per person sharing.
Eh. Eh.
Niambie tu room ambayo kwa karibu kubook ni ya mtu mmoja na anafaa aishi ndani peke yake na asijaribu kuleta mtu mwingine.
Eh. Yes. Eh. Eh. Eh.
Kama na book hivi mniambie hii room ni ya watu wawili, andika tu hapo two people.
Yes. Yes. Eh.
Uniambia nikiingia kwa hoteli kitu ya kwanza after kutoa viatu
Eh. Eh. Yes.
ni kukaa chini na kupitia, kuna karatasi iko hapo na inakuwa imeandikwa read the following instructions carefully.
Yes. Yes. Imeandikwa by the way. Eh.
Ziko hapo zimeandikwa kama 10.
Yes.
Haukuniambia mtu anafaa asome?
Soma zile ili uweze kujua. Kama hauna mazoea ya kwenda katika hoteli, soma tu kama ni siku yako ya kwanza.
Hizo ni vitu gani?
Soma soma zile ujue ni kitu gani.
Sababu hapo sasa hiyo shop laundry, hukuniambia
Kuona zimeandikwa mambo ya laundry, kuona zimeandikwa mambo ya fridge. Eh.
hati kwa fridge ndani lazima sasa hiyo ni kama duka.
Yes. Eh. Yes. Eh.
Umeachiwa duka hapo ujiuzie.
Eh, ujinunulie mwenyewe.
Mama yangu, mimi na kiherehere yangu hadi sasa nimefika nashangaa hawa walijuaje napiga haka kamnyweso?
Oh my goodness. Eh.
Walijuaje mimi ni mtu wa Sprite kabisa? Saitan, wacha ninyoroshe drinks wewe.
Eh.
Nilizipiga by the time saa 5 inafika, nikawaambia zile zilikuwa huko zimeisha, mnaweza ongeza?
Eh. Yes. Na wanaongeza.
Akasema, we are doing that in a few.
Yes.
Teke teke fridge ikajazwa tena pa.
Round two.
By the time jana nilikuwa natoka hiyo hoteli, nilikuwa na bili ya 72,000.
Yes.
Wow!
Yes wangu.
Kumbe soda ya Sprite kwa hiyo fridge ndani inauzwa 1200.
Yes. Wewe hukusoma?
Mimi sikusoma.
Eh.
Nikafyeka fridge mara kama 3. Nikifyeka wanarudisha, nikifyeka wanarudisha, fyeka wanarudisha, fyeka wanarudisha, fyeka wanarudisha. Mizinga nilikata hapo bro.
Oh, Yesu wangu. Eh.
Hizi vitu huku niambia bro.
Eh.
Sasa wacha wanaweka ingine.
Ukitoa Fanta wanarudisha.
Hata wakiweka, sijui walikuwa na tuba na Bluetooth hata wakiweka sikuwa na notice.
Eh.
Nilikuwa narudi room nafungua tu napata aha.
Eh.
Aha. So nikaamua wacha nitumie zile pesa nililipa za hoteli vizuri.
Eh. Yes, vizuri. Oh, Yesu wangu.
Mama yangu.
Oh, Lord of heavens.
Mama yangu.
Oh, Lord of heaven.
Nikitengeneza replacement.
Hata unasema unatumia vizuri. Kumbe unajiuzia bidhaa zako mwenyewe.
Mimi nashangaa watu wengine wa hoteli hawakunywi, hawajinga.
Yes.
Shida ni wajinga wapi hawa? Vitu.
Yesu wangu shuka jamani. Ai, next time ukienda Mombasa nataka uniulize maswali yako yote na nitakujibu maswali yako yote jamani.
Tafadhali naomba nitakupea maswali unijibu.
Eh.